Come on, come on. Join here. Guys, guys, guys. Edmond, come on. Yeah. We create too many chances, but in the end we need to be warriors. Yeah. Guys, this is the beginning. We are going for them.
Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya BM Online. Kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Moja kati ya video ambayo inasambaa kwelikweli, lakini pia moja kati ya content ambayo inazunguka ni pamoja na content ambayo inamhusu Djigui Diarra, mmoja kati ya magolikipa ambao wamefanya kazi kubwa kinoma noma katika kuhakikisha kwamba wananchi wanachukua alama moja ugenini dhidi ya JS Kabylie, na tumeshuhudia pia posti mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, japo hatufahamu nani ni muasisi haswa wa kile ambacho kinaendelea, na hicho ambacho kinaendelea ni pamoja na kampeni ya kuweza kumchangia Djigui Diarra kutokana na performance nzuri ambayo ameweza kuionyesha. Nimepita kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii na kuona bado sijapata chanzo halisi kwamba ni nani ambaye anaisimamia ajenda hii. Nimepita kwa Ally Kamwe, sijaona posti hiyo ambayo imekuwa ikizunguka ikiwa imepostiwa kwake, lakini pia nimepita kwa mtu mzima Abdulaziz ambaye ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya kazi digital pale Yanga, lakini sijaona pia posti hiyo. Nimepita kwa Engineer Hersi Said, lakini pia sijaona posti hiyo ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni ikionyesha kwamba watu wanataka kumchangia kiasi cha fedha. Pia kwa Privadinho vile vile bado sijaona wakiipitisha ajenda hiyo ya kuweza kumchangia Djigui Diarra. Nimeona kauli zimekuwa ni nyingi, watu wakisema kama itakuwa kila mchezaji akifanya vizuri basi inabidi tumchangie, itakuwa ni utaratibu fulani hivi ambao haujakaa vizuri. Na huu ni moja kati ya ujumbe ambao umeweza kupostiwa na mtu mzima Mr. Mwanya ambaye ni moja kati ya macomedian wa kubwa, niseme hivyo, kwa kiwango chake. So kikubwa ambacho kimenivutia zaidi kuja kuzungumza na wewe hapa ni pamoja na kile ambacho anakifanya kocha mkuu wa Dar es Young African Pedro Goncalves, jina lake nadhani ni hivyo, Pedro Goncalves, jina fulani vile Kireno noma kabisa kwenye kuhakikisha wachezaji wanakuwa na morali, lakini pia kuhakikisha chumba cha kubadilishia nguo kinakuwa na uhai na kuweza kuamua matokeo ambayo yatakuwa ni ya furaha kwa wananchi. Sasa nimeona namna ambavyo amekuwa akizungumza na wachezaji, lakini pia namna ambavyo amekuwa akizungumza kwa sauti yenye mamlaka kuonyesha kwamba kile ambacho anakikusudia basi inabidi kiweze kutimia. Mmoja kati ya walimu wangu ambaye kuniambia kwamba kwenye chumba cha kubadilishia nguo ndipo sehemu ambayo kikosi kinapikwa vizuri na ndipo ambapo kila kitu kimekuwa kikiandaliwa vizuri ili kuhakikisha timu pia inapata matokeo. Ndio maana kuna wakati ukisikia kwenye chumba cha kubadilishia nguo wachezaji hawaelewani, basi unajua kabisa hata performance uwanjani inakuwa kuna namna fulani hivi haifanyi vizuri. Kuna wakati kimekuwa ikitokea kwa Real de Madrid wakati ambayo inaongozwa na Don Carlo, unasikia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo huko mambo sio mazuri, na ukija uwanjani pia unaona vile vile kwamba mambo hayaendi vizuri. Ni kama sasa hivi ambapo Xabi Alonso anapitia changamoto kwenye chumba cha kubadilisha nguo dhidi ya master wake kama wakina Vini pamoja na Jude Bellingham ambao kuna namna wamekuwa waelewi kile ambacho amekuwa akiki approach kuelekea kwenye game kubwa. So ndo vitu kama hivyo. Sasa nikupitishe uweze kutazama kile ambacho amekifanya au kile ambacho amekizungumza kocha wa Dar es Young African Pedro Goncalves kwa namna ambavyo amekuwa akizungumza kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na namna ambavyo Wamekuwa wakizungumza kwa morali. Unakumbuka kuna baadhi ya video ambazo zimekuwa zikisambaa zikimuonyesha Engineer Hersi Said namna ambavyo amekuwa akizungumza na wachezaji baada ya game na after, baada ya game, lakini kabla ya mchezo pia tumeshuhudia documentary ile ambayo waliitambulisha wakati ule ambao walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza na kuonyesha kwa namna ambavyo Hersi amekuwa akizungumza na wachezaji wake kwenye vyumba vya kubadilishia nguo pale ambapo wamekuwa wakipata matokeo chanya, lakini pia hasa hata wakati ambao wamekuwa wakipata matokeo mabovu, kwenye kuongeza morali ya kikosi, lakini pia kwenye kuhakikisha pia wachezaji wanafahamu ni kitu gani hasa wametumwa kwenye kuhakikisha wanapata matokeo mazuri, lakini pia kwenye kuhakikisha pia mashabiki na wanachama wa timu wanaendelea kuwa na furaha na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa ngoja nikupitishe uone vizuri kile ambacho kimefanyika, japo pale mwanzo pia I hope umeshuhudia, ila tuishi humo.
We create too many chances, but in the end we need to be warriors. Yeah! Guys, this is the beginning. We are going for them.